Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuifuatilia Dar Town TV kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV sasa hivi hapa. Hakikisha hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, unaligusa ili kuendelea kukaa karibu sana na familia habari za kimichezo na burudani. Miongoni mwa taarifa za habari za kimichezo ambazo tuko nazo ni kuhusiana na kauli aliyoitoa winga mshambuliaji wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama the Blainer. Chama ameibua mjadala sana, na hii ni baada ya wachambuzi wengi nchini Tanzania kudai ya kwamba huenda Simba ikatolewa na Wydad ya Casablanca. Chama ambaye alidai kwamba Simba imeshacheza robo fainali zaidi ya tatu na imetosha, imetosha, hivyo akiwaomba mashabiki wa Simba kufika kwa wingi sana katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa. Kulingana na kalenda ya CAF, mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca huenda ikachezwa mnamo tarehe 22 ama 23 ya mwezi huu, huku Chama akijinasibu kwamba tutapita kwenye tundu la sindano na hata watu wengi hawatoamini. Hii inakuja tu kutokana na quality waliokuwa nayo Wydad Casablanca kwa siku za usoni. Kila mtu anafahamu kwamba Wydad Casablanca ni bingwa mtetezi. At the same time pia mpinzani wa Wydad kwenye ligi kuu nchini Morocco ambaye ni Raja Casablanca alishamfunga Simba kwa hatua ya makundi zaidi ya magoli 6, yani nje na yani ugenini na nyumbani, kitu ambacho kimeibua hisia tofauti sana kwa wachambuzi na wapenzi wa soka nchini Tanzania kudai kwamba kweli anachokisema Chama, Simba itasurvive mbele ya Wydad ya Casablanca. Lakini pia Enoch Inonga Baka miongoni mwa wachezaji waliocheza mechi ya robo fainali msimu uliopita kombe la shirikisho dhidi ya Orlando Pirates nchini South Africa, Simba iliyopoteza kwa mikwaju ya penalty. Inonga alidondosha mchozi wenye thamani sana, naye pia akapigilia msumali kauli ya Clatous Chota Chama the Blainer kwamba Simba itaweza kusurvive na watu wengi hawatoamini, huku lejendari wa klabu ya Simba King Kibadeni Mputa hakiikumbushia rekodi ya Simba ya mwaka 2003 baada ya kuondoa mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika Zamaleki, ambayo walikuwa na quality kubwa kuliko hata hawa Wydad Casablanca wanaoonekana. Mashabiki wa Simba nao pia wamesema kwamba jambo lao litaisha kwenye Estadio Benjamin William Mkapa, kwani mechi ya pili dhidi ya Raja wamedai hawakufungwa kitimu, bali yalikuwa ni makosa tu, yalikuwa ni makosa ya baadhi ya wachezaji ambayo yaliwagharimu Simba na kupata magoli 3 kwa Raja Casablanca. Mchezo wa Wydad Casablanca ambayo utafanywa tarehe 22 ama tarehe 23 hapa katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa unatarajiwa kuwa ni mchezo wenye ushindani wa hali ya juu sana, huku Simba nao wakidai wamechoka kuishia robo fainali. Je, Simba wanaweza kumuondoa bingwa mtetezi kama ilivyokuwa 2003? Basi hii ni 2023, ni miaka 20 mengine ambayo tunasubiria miujiza kama Simba watafanya miujiza ile waliowahi kuifanya miaka 20 iliyopita kwa kuiondoa Zamaleki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpenzi mtazamaji, kwa kifaa ambacho unakitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, unaweza kunislash kupitia peji zangu za Facebook na Instagram @bigboyjoe_tz. Kwa niaba ya washikaji zangu wote ambao wameweza kutimiza mchongo huu hapa, mimi nasema see you and bye bye.